Ya hii neema. Hii ni neema ya ajabu sana. Wakati mwingine msiba kama huu unapotokea, kuna maswali mengi yanaulizwa. Tunatamani kujua chanzo. Amen. Tunatamani kujua chanzo. Tunatamani kujua huyu jamaa sasa hivi yuko wapi. Nadhani hata wewe mwenyewe unatamani kujua tu kama yuko sehemu gani. Lakini Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, naam wapate kupumzika. Amen. Maana Biblia pia inasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo kuna mambo mawili kwa mwanadamu, kifo au uzima. Chagua leo uzima. Chagua leo uzima, ili mbingu zikukubali, ili Mungu atengeneze maisha yako. Haleluya. Wengi wananijua kama Bahati Bukuku ni mwimbaji, lakini namshukuru Mungu amenipa neema nyingine. Bado naendelea kuimba na bado naendelea kuhubiri, kwa sababu kanuni ambayo Mungu aliitumia kule na ndio anayoitumia huku. Naongea na mtu mahali hapa. Inawezekana ukawa miongoni mwa watu ambao wametamani kuja kwenye msiba huu kwa sababu ya historia ya marehemu ambayo tulimpenda. Hata mimi nampenda na wewe unampenda. Alikuja kanisani kwangu, tuliomba. Amen. Tuliomba kama wanadamu. Haleluya. Ni nani anajua baada ya kutoka hapa ni zamu yake? Hakuna anayejua. Ni nani anayejua atafika kule endako? Hakuna anayejua. Mimi sijui, wewe hujui. Ni bora utengeneze na Mungu kwenye maisha yako. Iko neema ya Mungu inayoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sisi ni wanadamu. Tunapotembea tunakanyaga, ardhi inatitia, tunafurahi. Tunapotoka nyumbani tunajitazama kwenye kioo, tunajihakikishia usalama wa nafsi, roho na mwili. Lakini ni nani anaweza kuhesabu siku zilizobaki mbele yake? Hakuna. Ni wale tu ambao wamepata neema ya kumjua Mungu. Maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora ambao Bwana anapendezwa nao. Mungu akikutazama anapendezwa na wewe. Ni kitu gani ambacho Mungu akikutazama anakiona kwako? Anakuona kama chukizo au anakuona kama mtumishi wake ambaye upo kwa ajili ya kubembeleza, kupeperusha bendera yake? Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo yako. Biblia inasema Hezekia alipogundua, alipoumwa kiasi cha kufa, Nabii Isaya wakati ametabiri, Hezekia aligundua sio ugomvi wangu kati ya mimi na nabii, ni kumwambia Mungu aliye hai afanye kitu. Amen. Vipo vya aina nyingi. Unaweza ukawa mzima lakini unakufa. Yaani umeshakufa katika ulimwengu wa giza. Maanake kabla hujafa kuna vitu unaanza kuviona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili, kuna saini, kuna vielelezo vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kujikuta hata umevaa mtandio ukalika. Tuko nyakati za hatari. Tuko nyakati ambazo adui anafanya kazi kwa haraka ili kuweza kuvuna watu. Hatuko hapa na muda wa kutangaza habari ya dini. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Ila niko hapa kwa ajili ya kumtangaza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Siko hapa ya kutangaza dini. Dini wakati mwingine inaweza kutumika kama chama, kama chama kingine chochote ambacho nakijua. Niko hapa kwa ajili ya kuzitambulisha mbingu. Kama tuko mahali hapa kwa ajili ya kuponya roho yako. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhubiria ufalme wa Mungu. Mpaka sasa kuna watu wengine wanapata shida sana. Mtu akisikia mwimbaji ni mchungaji anapata shock, anasema jamani, jamani injili zimevamiwa. Eti Bahati Bukuku ni mchungaji. Sikiliza. Umenielewa? Nadhani kitu ambacho kingekushtua ungesikia Bahati Bukuku kafungua baa. Hiyo ndio ambayo lingekutisha zaidi. Kuna wakati mwingine unatakiwa utoe hata sadaka ya shukrani. Ukisikia kuna binti ameokoka, kuna mwanamke ameokoka, unajuaje? Labda ningekuwa nyumba ndogo ya mme wako. Sasa kuokoka kwangu kumekupa kiburi cha kutembea njiani.
Unajiona ni mwanamke ambaye una vigezo vyote vya kusimama mbele ya mume wako. Lakini yamkini hao wanawake waliosimama hapa wakimhubiri Yesu, wakimsema Yesu, wasingeokoka, wangekuwa wake wenzio. Ungeisoma namba. Pata picha hapa hapo ulivyo kwa wakati huu ulio, yani ungepata neema ya kuwa mke mwenzio wa Bahati Bukuku. Unaisoma vipi? Umempata mume wako na fumanizi na Bahati Bukuku, alafu kwa ulegevu uliokaa nao unaanza kupigwa kwanza. Yaani wewe mfumaniaji alafu unapigwa. Tunaelewana? Kwa hiyo ukisikia tumeokoka, katoa sadaka ya shukrani wewe. Ukisikia tunahubiri, mshangilie Yesu wewe, kwa sababu ipo neema ya tofauti ambayo inatutofautisha na wanawake wengine. Ni kweli sisi ni wanawake wa kawaida, hata ukiniona ni wa kawaida, inachonitofautisha na wewe ni kwamba nina neema ya kumjua Mungu. Nakupenda. Haleluya! Yesu wangu anakupenda. Hakuna tale mpya. Tale zote ni old model. Yaani ni zile za zamani. Kwa hiyo sasa hivi mwenzetu sisi huku tunalia, tunaulizana, lakini yeye amekaa kule anapiga tu pambio zake namna hii. Malaika wanainama na kusujudu. Ndio vifo vya wacha Mungu viko hivyo. Ingenishangaza kusikia siku ya mwisho alikuwa gesi. Marehemu kabla ya kifo chake tulimkuta gesi. Marehemu kabla ya kifo chake alikuwa anagombea mabwana. Marehemu siku yake mwisho alirudia madhabahu ya Bwana. Hilo ndio neno nalitamani litokee kwako. Hizo ndio taarifa natamani nizisikie kwako. Sio nasikia kwa mara ya mwisho marehemu aligombana na mke mwenzie. Hizo story hatujapigiwa hapa mwanangu. Haleluya. Mwambie rafiki yako, ukiona sehemu wanaongezwa madaktari, jua hapo pana tatizo la magonjwa. Ukiona mbingu inainua watumishi wa Mungu wengi, usishituke. Maana yake pana matatizo. Kuna watu wanatakiwa na mbingu. Haleluya. Kuna watu wanatakiwa na mbingu. Kuna watu Mungu ana kazi nao. Ndio maana Mungu anainua watu. Ndio maana Mungu anainua kizazi kinachomcha, kinachomkubali. Sikiliza, Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu hatishiki na historia ya nabii wako wala mtume wako. Anaangalia mtu aliyelibeba kusudi la Bwana. Kwa hiyo usishangae. Amen. Unasikitika kusikia watu fulani ni wachungaji, usipate homa. Bado wanakuja kwa sababu store ya mbinguni imekaa sawa. Maana kama kuna wagonjwa, basi madaktari wataendelea kuwepo. Ukiona serikali inaajiri sana maaskari, jua wajambazi wamekuwa wengi. Ukiona wanaajiri sana wagonjwa, jua kuna madaktari wanatakiwa waongezeke. Ukiona wachungaji wanaongezeka, jua iko neema ya Mungu inamtafuta mtu. Piga makofi na vigelegele.
Na mimi natabiri kabisa ukatunge huo wimbo. Haleluya. Utakubalika jamani. Tayari alikuwa anaimba hapa kama anahubiri. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu